Idi Mohamed wanamwita Kenny Ali, jazi yake nambari 8 kama ambayo inavaliwa na Kenny Ali Mwambungu. Na iko ndani kule, nafasi hapa, 1 2 3. Oh! Alishaukumisha mpira ule kwenye kamba, lakini sivyo bahati, mwamuzi alimnasa kwenye mtego wa kuotea. Alikuwa ni Abdallah Idd Pina yule ambaye tayari alishaukumisha mpira ule kwenye wavu, lakini sivyo bahati, hesabu za mwamuzi msaidizi zinamnasa kwenye eneo la kuotea. Lakini ukitazama kwenye engo hii utaona dhahiri kwamba alikuwa naye sambamba kama sio sanjari. Pina alichomoka, mwamuzi akatafsiri kwamba amemshika kabla ya kwenda kumiliki sawasawa mpira ule. Lakini ukitazama Pina, hapana, alikuwa yuko sawa tu. Kibamba weka mali pembeni kule sasa. Mboni tena na mpira, amepunguza wa kwanza, 1 2 3, Mboni! Kinachotokea katika uwanja wa New Amaan Complex, Mboni Kibamba anaweka bao la kutangulia kwa upande wa Fufuni. Nilikwambia ni miongoni mwa wachezaji wa kutazamwa kweli kweli. Aliipokea ile akapunguza wa kwanza, akaangalia nini ambacho anapaswa kufanza, akachungulia mlinda mlango amekaa upande gani, akagundua tayari alizidi upande mmoja, akamwambia baba, nenda huko kama kutamu. Mlinda mlango aliruka akaruka na tena, lakini wapi ya kufikia. Jaza cross ndani, cheza kichwa kile, wanakuja tena Muembe Makumbi, 1 2 3, inaikwa ndani kule, nafasi hapo, Pina anakwenda kusawazisha. Abdallah Idd Pina anafunga bao la kusawazisha kwa upande wa Muembe Makumbi. Idrisa Zungu wala haamini hiki ambacho anakiona, anaonyesha ni kwa nini mwalimu wa Muembe Makumbi alihitaji huduma yake kutokea kule kwenye kikosi cha Wanakawekamo Pamba Jiji ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Ilipigwa ya kwanza ile ikamkuta Pina akatuliza, akaenda akaweka mali pembeni kule ambapo mlinda mlango ameshindwa kukunjua mbawa zake na kucheza mpira ule.